Hey, bwana, hii ndo Syli Classic TV. Hakikisha umesubscribe, like na kucomment. Hakikisha pia umeacha pale, umemsambazia rafiki yako. Lakini kuhabarishe pia, hakikisha unapita kwa ajili ya kuipakua, yani www.sylclassic.com ili uweze kuangalia vitu ambavyo vinakuwa vinaingia pale. Lakini pia nikwambie kitu kingine, tukutane pale Facebook at Syli Classic na kwenye mitandao yote ya kijamii utakuta Syli Classic. Mimi mtangazaji utanikuta kwa jina la J Walala Official ama Jamal Amza, kote utanipata vyema kabisa. Nikuhabarishe tu niko mbele yako kwa ajili ya kuletea bonge moja ya interview mkubwa. Niko na bonge moja ya mtu ambaye tumekutana naye na inafaa pia tupige naye story. Nafikiri ni mtu muhimu sana kwako. Oi. Makofi na vigeregere kwake Super Nyota 2018 Tigo Fiesta vibe kama lote. Tuanzie hapo.
Eh bana, ni aje?
Vibe kama lote, tuanzie hapo.
Yaani va vibe kama rote. Sasa tunataka kuzunguka mikoa yote na tukifika kule ushindi uletwe wote. Basi hakuna shaka, naomba mfike wote, hizi burudani na mzipote wote, na wewe unanitazama basi hakuna noma. Nikifika Dar es Salaam nadhani tutaonana.
Mpaka hapo nafikiri utakuwa umeelewa na umeshaipata picha tunazungumza na mtu gani, na umeshapata kwa nini yeye ameweza kuwa Super Nyota 2018 katika Tigo Fiesta vibe kama lote. Bwana, kwa majina yako halisi unaitwa nani?
Kwa jina langu halisi naitwa Robinson Jacob Cradis, ila kwa jina la ubatizo pia anaitwa Albert Robinson.
Oh yeah. Tuzungumzie kuhusiana na shindano ambalo lilikuwa linafanyika siku ya jana na leo ni siku ya tukio lenyewe ambao leo linakuja kwa happen hapa Muleba. Na tuzungumzie tu kitu gani ambacho ulipofika kwenye wanakofanyia audition, ina maana wanakochukua vipaji pale, kitu ulichokiona cha kwanza ukaona hiki kinafaa mimi nikitumie kwa ajili ya ushindi.
Kitu ambacho kwanza kinafaa ni kujiandikisha, maana huwezi ukasema nitachukua ushindi bila kufuata vigezo na masharti. Yaani nilifika pale kitu nikaona kitu ambacho kitafanya niweze kupata nafasi, kwanza ni kujiandikisha ili niwe nimejisajili pale kama mshiriki hai. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kilinifanya nikafika pale nikajiandikisha, nikapata uhakika kwamba tayari na mimi jina langu litahusika pale katika wale watu watakuwa nanya wapo katika kinyang'anyiro cha Usupa Nyota 2018 katika Tigo Fiesta msimu huu hapa katika mkoa wa Kagera.
Oh yeah. Walikuwa wasanii zaidi ya 50 hivi kama sikosei, walikuwa wasanii kama 50 na point hivi au 40 na hivi. Kati ya hao wote wewe uliamini vipi yani, kama wewe ndiyo mshindi, yani ulihisi umependelewa ama ulichaguliwa kwa haki kabisa ama kuna vitu fulani hivi ambavyo vipo chini ya carpet?
Kwa uhalisia uliokuwepo ni kwamba pale niseme wasanii waliokuwa katika Tigo Fiesta msimu huu katika mkoa wa Bukoba ni wakali sana. Na kila msanii alikuwa anafanya vizuri kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaangaliwa pale ilikuwa ni uwezo tu, kwamba wewe ukifanya fresh na ukaelewa, na kama unavyofuatilia katika channel hii pia na katika pia hata kupitia Tigo Fiesta waliona mtanange ulivyokuwa. Yani kweli ilikuwa ni kazi ngumu kwa, lakini mwisho wa siku akapatikana mtu ambaye nimepewa jukumu la kuweza kuwakilisha mkoa wa Kagera katika Tigo Fiesta Super Nyota.
Ni vibe kama rote sasa ni looks at some time kuchana vyovyote. Sijui ndio nimeanza fresh. E bwana sema basi chunga, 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 chunga. Nakumbusha kaka chunga, chunga. Tazama hivi vitu basi chunga. Ukiwa kama DJ basi nasema we chunga. Maisha yamebana kila kona yametaa. Sasa nakupa habari. Vyuma vimekazi la mapaja melegezwa baza mwanaume si mashine squeeze mwanaume fedha. Kama basi hujajua habari nakupatia. Mtoto kiu nasaka pesa. Nazidi kushika mbele nafika bila matata kipo nataka nazitafuta sijazipata nazotaka. Maisha hapa bado nafika. Kilegeza utapakata bila mashasa wingi na data ila nazidi kuzitafuta mbele nafika bila utata nachokitaka naweza kupata naweka na ha. Mbele nafika wanashangaa wanashangaa ni vibe kama dota ninachanaga mpaka vyote wala sijali pale naona majaji na tafakari kichwani masali vibe kama lote hata nichana ta vyovyote unacheka na fyata nazidi kushika bila matata kipo nataka mbele nafika bila utata mbele na data wote nafika na nataka mbele nafika bila utata. Hey tazaa tu na bata ninakupa nachotaka yo nite Mr. Selfie popote pokatiza yangu hii nawaka hata tena kwenye giza machizi na madem sometimes wanajiuliza hata kwenye giza mipicha na kandamiza fresh.
Haya basi, nimekubali kile ambacho umekifanya. Nafikiri ndio nyingine labda unaweza nikakuita, lakini umejitahidi, mafreestyle umeyapiga, uweka mic chini alafu piga.
Hakuna mashaka mbele matata na sadata. Moja ukifika naweza kuja nikakupata bila matata, ukilegeza na kupakata sio Mombasa, hata kwa daa utapakata, ukitafuta ukizipata unazotaka, maisha ni vita, ila bunduki sio kushika.
Okay. Anaitwa Love B.
Nahisi mzigo wa Tigo, yani mzigo wa Kagera nzima, yani wana Kagera wote, hata mimi nikiwepo, tumekubebesha hiyo nafasi, nenda katubebe sasa. Unahisi ni kweli utafanya vile ambavyo inafaa sisi tunavyotegemea?
Mimi niseme kwamba Wanakagera ninachohitaji kwao au kwenu pia na mimi pia nikiwemo, au tunachohitajiana wote tunahitajiana. Sina cha kusema zaidi ya kusema asante, na pia sina cha kusema zaidi ya kusema nahitaji maombi yenu. Unajua katika mashindano kuna vitu vingi sana. Sitaji pesa, sitaji nini, mchango wenu mkubwa sana ni kuniombea tu. Ninaamini panapokuwa na Mwenyezi Mungu mbele yote hufanikiwa, na uwezo pia, kwa sababu upo, nguvu ya Mwenyezi Mungu ikisimama na uwezo upo, mambo yote yatakuwa fresh. Ninaamini, na hata pia jana nilisema kwamba shida yangu sio mimi kushinda, mimi kuwa super nyota, ila yote ambaye anaweza kushinda katika super nyota yetu, tunahitaji mtu ambaye atafanya vizuri na atatuwakilisha katika mkoa wetu. Mimi ilikuwa sio shida kushinda, shida nilikuwa shida kwamba jaji wachague mtu ambaye atakuwa kweli tunasema kwamba huyu atakuwa yuko vizuri kwa kwenda kule. Nashukuru pia hata hiyo bahati imenidondokea mimi, japo ingekuwa hata kwa wenzangu na mimi, lakini watu walikuwa wanafanya vizuri, lakini nafasi imebaki yangu mimi, na naahidi kwamba nitafanya vizuri kama nilivyofanya vizuri nyumbani. Sasa kule naenda kwa sababu huku nilikuwa naweza nikamuona huyu anafanya vizuri, nikamwombea Mwenyezi Mungu ambariki, lakini kule pia tunakutana mikoa mingine. Kwa hiyo kila mtu anaomba afanye zaidi ya mwenzake ili abaki kuwa yeye kuwakilisha ushindi kuja nyumbani. Kwa hiyo kule naenda mimi kama mimi, kule sina ndugu kutoka mkoa wa Kagera, tunakutana mikoa mingine. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nifanye kitu ambacho nitafanya jitihada, nitafanya vizuri, nahakikisha kwamba ushindi nauleta nyumbani.
Bwana, tuzungumzie hapo hapo kwanza, alafu mwanangu nazungumza sana, sio ndo siri ya ushindi hiyo mzee baba?
Hapana.
Ni tuzungumzie hapo. Utakapoenda Dar pale utakutana na vijana zaidi kama ya wangapi wangapi hivi kutoka kwenye mikoa tofauti ambako Fiesta inapita. Unahisi vile vichwa, tuseme kwa mfano kichwa cha Arusha, we ni mkali wa kurap, kichwa cha Mwanza, we ni mkali wa kurap pia, kichwa cha Dar pale, sisi tu watakuta mtu wa kurap, sijui wa kuimba. Wewe unafikiri kwenye hao watu wote hao, hasa hivi vichwa vya Chuga wapi wapi, we kutokea Kagera, itawezekana kweli upambane nao jamaa?
Unajua kinachochaguliwa sio mkoa. Kinachochaguliwa ni uwezo wa mtu. Kwa hiyo haijalishi kwamba huyu anatoka Arusha sijui wapi Mwanza, kwamba tunazoea kwamba Mwanza ni sehemu ambayo inatoa vipaji vya super nyota sana. Tukiangalia Young Killer, tukimwangalia hata Chama the Best, na pia tukiangalia hata wengine pia wanafanya vizuri. Lakini pia kama ulivyosema kwamba mikoa ya Arusha, nadhani umeona kwamba ni mikoa ambayo inafanya hip hop sana, alafu na mimi ndio nafasi niliyoipita kupitia mkoa wangu. Ninachoamini na ninachojua, Fiesta haichagui mkoa bali inachagua uwezo wa mtu. Kwa hiyo uwezo wangu utalizisha. Uwezo ukikulizisha, haijalishi hata ikiwa umeenda Musoma, umeenda Iringa, umeenda wapi, popote inaweza ikaenda, lakini natamani ije Bukoba kwa sababu uwezo upo. Kinachoangalia ni uwezo na uwezo tunao. Kwa hiyo
Bwana, anachotamani ni kuja Bukoba kwa sababu uwezo upo, na hiyo ndo falsafa yake ambayo anatuambia. Turudi tu kwenye ile audition ya jana. Kuna baadhi ya kuna msanii ambaye umefika naye final pale, ikaonekana mkafanya bato na nini, kwa sababu mimi nilikuwepo na waangalia, mkafanya bato, ikaonekana wewe umekuwa mshindi kwa sababu wewe ni freestyler mmoja mkali sana. Yule jamaa alikuwa na rap mistari yake na vitu kama hivyo, na wakaulizwa Watanzania kwamba nani hapa mshindi, ukachaguliwa wewe. Lakini baadaye nikamuona yule mshiriki mwingine kaposti anaongea kwamba wewe umetengeneza mashabiki, ulikuwa na mashabiki wako, si umewaonga, si umefanya nini, ukapita kwa staili hiyo. Hiyo wewe unaweza ukajitakatisha vipi wewe?
Kwanza napindua kwa kutengua hiyo kauli kwa kusema kwamba ninaamini kwamba wote waliokuwa pale au wana Kagera wanajua mimi nilikujaje pale. Isitoshe kabisa kwa yote ambaye amefuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii na kupitia pia hata akaunti za kama Tigo Fiesta wanaona. Hususa kwamba anavyosema kwamba mimi nimeandaa watu ni kitu ambacho sicho, kwa sababu watu walikuwa hawaendi kupiga kura kwamba fulani ni fulani, ila pia majaji walikuwa na nafasi kubwa ya kuamua. Wewe huwezi ukamshawishi jaji, pia jaji kama jaji ni jaji ambaye anaelewa kila anachokifanya. Kwa hiyo hawezi kushawishiwa na mtu ambaye anasikilizwa pembeni au mtu shangwe ya pembeni, bali anaangalia uwezo wako wewe kama unalizisha. Unaona? Na kitu kingine kwamba pale mimi nilikuja mimi kama mimi. Isitoshe na kwa story ya fupi kwamba mimi ni mtu ambaye nimekuwa wa mwisho kujiandikisha kuliko watu wote. Mimi nimefika pale jana na nilikuwa sipo mazingirani, watu wamepeleka CD, wamefanya process zote, lakini mimi nimefika tu jana nikapata nafasi ya kujiandikisha. Kwa hiyo hizo timu, sikuwa na timu yoyote tofauti ya mimi na baadhi ya marafiki zangu wawili ambao walikuwa wamenipa moyo kwamba na umechelewa, lakini njoo basi angalau uweze kuona tu, hata usiposhiriki angalau uone mashindano yanavyoenda. Lakini bahati nzuri nashukuru nimefika pale nikapata nafasi ya kujiandikisha na kuwa mshiriki mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo sikuwa na timu yoyote kabisa, naamini na Mwenyezi Mungu ni shahidi, na wale wote wanaonijua mimi Bukoba nina marafiki wanaelewa ninachokifanya. Ninaamini Bukoba ni mji ambao ukifanya vizuri lazima support ionekane tu.
Sio kwamba uwatengeneze watu. Siku hizi watu hawatengenezwi.
Ya, na kuona watu wa Bukoba wamekupigia makofi, ujue umefanya vizuri kweli.
Yeah.
Tuishie hapo kwenye hilo swali na tuje hapa. Wewe una mama yako ambaye jana wakati umerudi maskani umenipigia simu nikaongea naye. Sikutegemea kama mama yako angekuwa anakupa support kubwa namna ile na ana bless na kubelieve kile ambacho unakifanya wewe. Unahisi mama yako anachokifanya wewe kwenye kukupush kwenye kazi zako za mziki yuko sahihi, na unawapa ujumbe gani wale wenye wa mama zao au baba zao au ndugu zao ambao hawataki wale vijana wao wafanye kazi fulani kwa sababu inachukuliwa ile kazi ni uhuni ama something like that, vitu kama hivyo?
Kwanza ni nashukuru sana kwa kumwongelea mamangu. Kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kupata mama kitofauti kabisa, kwa sababu nampenda sana mamangu, Mama Topista kama zima, au sio?
Yeah. Hi, hi mama, hi mama.
Niseme kwamba mama nampenda kwa sababu ni mama ambaye ni mwelewa, ni mama ambaye anajua kwamba hichi ni sahihi na hichi sicho sahihi.
Ndio.
Na sio kwamba mimi sikosei, sio kwamba mama aniambiegi kuna vitu ambavyo aniambii kwamba hivi ni vibaya mwanangu viacha, ananiambia. Ila mama akiniona nipo sahihi kwenye usahihi, ananipa sahihi kwa sababu niko sahihi. Yeah. Na kwa sababu kwamba mama anaona anachokifanya, na naamini kwamba na wewe unaonitazama, mzazi, mlezi, ambao unanitazama, ambaye una ndugu, jamaa, mwanao ana kipaji, amini kwamba sanaa sio huni, ila bali mtu ndio muhuni.
Yeah, man.
Unaelewa? Sanaa watu wanaichukulia tofauti na ilivyo. Sanaa sio huni, bali mtu ndio muhuni. Kama mtu ana tabia yake hiyo, hata akiacha kufanya sanaa atafanya vile tu. Unaona? Kwa hiyo ni isionekane kwamba sanaa inampa fursa mtu ya kupata kufanya huni, bali tu kama mtu ndio tabia yake itafanyika hivyo.
Woza.
Mimi niwaambie tu kwamba kama wanaamini watoto wao wana vipaji, wako vizuri, wawape nafasi waoneshe vipaji vyao. Tunaona siku hizi vipaji ni ajira. Tusitegemee tu kazi za kuajiriwa, unaweza ukajiajiri mwenyewe kupitia sanaa, kupitia kipaji chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Ushauri wangu ni kwamba waruhusuni wafanye sanaa zao kwa uhuru, mkiwapa imani na mkiwapa moyo, kwa sababu utapokuwa bado una shauku kwamba uamini, hata kama akifanya basi baraka zitakuwa hazitoki.
Waache.
Ndio tunaamini kwamba Mungu wa pili ni mama au Mungu wa pili ni mzazi. Sasa kama wewe hujabariki anachokifanya anachokipenda, akiwezi kufanikiwa, tunaona kama atoki afanyaje, kumbe wewe pia ndio unamzibia, kwa sababu ufungui moyo wako kuambia bana, mwanangu kafanye kwa imani utoke. Yeah.
Wananikumbusha wimbo fulani, fungua moyo si nani.
Au sio vitu? Kwa hiyo fungueni mioyo yenu ili wafanye vitu vizuri.
Wala ili bwana kipaji apite, si ndio?
Yeah. Vitu kama hivyo.
Yes. Asante, umejibu vizuri sana sana sana, na bila shaka hauna wasiwasi kwenye majibu yake. Amekuhabarisha tu vizuri na umeelewa kile ambacho inafaa pia ukifahamu. Hii ni Syli Classic TV, tunaenda kumaliza namna hiyo, ni kuhabarishe tu hapa niko na Super Nyota 2018 kutoka Tigo Fiesta, yani wanasema vibe kama lote. Nikupa nafasi ya kuizungumzia Clouds Media kwa ujumla, utawaambia nini?
Kiasi kwamba niseme ni kituo ambacho kimeinua sanaa ya Tanzania asilimia kubwa sana, na ni kituo ambacho kinasema kinazidi kuwafanya vijana wajisikie na wajione wako huru katika nchi yao na katika kituo hicho, kwa sababu ni kituo ambacho kinafanya vijana wanapata ajira, hususa kama hata vitu vyote vinavyofanyika, hususa kama Clouds na hususa kama ni watu ambao wamebase sana kwenye burudani, hususa tena kwa vijana, kwa kuona kwamba hakika wakitengeneza hivi vijana wanaweza wakapata kujulikana, wakapata ajira. Kwa hiyo ni big up sana kwa Clouds, kwa kweli mnafanya vitu vizuri mpaka leo hapa. Leo nakuja kuwa Super Nyota wa Kagera ni kupitia jitihada zenu pia na mtandao wa Tigo, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho nashukuru sana kwa nafasi mnaozidi kuona kwamba vijana wana nafasi kubwa katika nchi na vijana pia wanahitaji support kupitia vitu kama hivi.
Okay, swali la kizushi. Siku ukifika mjengoni, yani Clouds ile pale, alafu ukakaribishwa studio, utaongea nini?
Yeah.
Neno la kwanza.
Neno la kwanza nitasema Clouds, asante Clouds.
Wala neno la mwisho kwa wale watu ambao wanatizama Syli Classic kwa ajili ya faida yao, na kama kuna kitu chochote labda nimesahau kwa ufupi kulingana na time yetu, uweze kuambia wadau.
Kitu ambacho ninawaahidi mashabiki na watazamaji wote wa Syli Classic na Watanzania wanaotazama Tigo Fiesta Vibe kama Rote 2018. Nawaahidi kwamba leo katika stage ya Tigo Fiesta pale Mreba wategemee vitu ambavyo wataamini kwamba ninastahili kuwa Super Nyota ambaye nimechaguliwa kwa haki ya kuona nina uwezo. Nitaonesha uwezo hadharani. Usikose kuendelea kufuatilia matukio kem kem kupitia Syli Classic ili uone Super Nyota wako anafanya nini, ambaye ulioko mbali, ulioko sehemu gani. Hebu endelea kufuatilia Syli Classic ili uweze endelee kupata habari zangu na habari zingine pia. Waahidi vitu vikubwa na vikitofauti, wajue kwamba kweli Nimechaguliwa na uwezo na vigezo na masharti vyote nitazingatia.
Utazingatia bwana. Bwana, unapatikana kwa majina gani? Facebook, Instagram, Twitter, wapi?
Sipo sana, lakini Facebook napatikana kwa jina la Love B Robinson, au pia hilo hilo jina linapatikana pia mpaka Instagram pia, yani mitandao miwili ambayo natumia kidogo, au sio?
Yeah, man.
Kwa hiyo hivi vitu kama hivyo.
Tumalize kwa michano kidogo. Freestyle. Hemu ichane hii mic.
Ayo, au sio? Bo.
Ichane hii mic. Alafu ukimaliza nirudishie.
Ayo au sio?
Twende.
Nikitazama hii mic kwanza napata raha, maana jana ndo imefanya nikawa superstar. He, sauti kafunguka kwa spika kisha ikafika ilipotoka kwenye mic kwa spika kisha ikafika.
Hey.
Sina shaka hata leo mic nitakushika, nikikushika ninajua sauti yangu itasikika. Sina shaka hapa nadhani nimeikamata, na ndugu ni mtangazaji na wewe ni mtazamaji.
Mtazamaji.
Basi alafu hapa ni mimi mwenye kipaji.
Basi sawa.
Asante kwa kutazama, asante kwa kuangalia, au sio?
Oh yeah. Bwana ametisha. Huyu ndio alikuwa Super Nyota 2018 kutoka Bukoba, Kagera, Tanzania kwa kuiwakilisha vizuri kabisa Tigo Fiesta 2018. Ni kuhabarisha tu siku ya leo ndio itakuwa siku yenyewe ambayo ataonekana pia kwa stage anaonyesha vitu vyake. Asante za dhati zifike kwako ambao unatizama, lakini zifike kwako kwa sababu tayari umetizama na umesubscribe pale mwanzo. Kama huja subscribe, fanya kwenye hicho kibata ni chekundu, kuna dude fulani hapo limeandikwa subscribe jekundu, bonyeza ili uweze kupata zile update zetu zote. Lakini pia kuna kengele pale pembeni, unaweza pia na yenyewe ukaigusa ili notification zote wewe unazipata kwa time nzuri. Pakua app yetu at Syli Classic, lakini pia hakikisha unaandika www.sylclassic.com ili upate vitu vizuri zaidi. Mimi kunipata bwana, hakikisha unapita pale Facebook kwa Jamal Amza na pia Instagram @jwaladhaofficial, Twitter utaandika jwaladha na Snapchat @jwaladha. Sehemu zote hizo tunapatikana vyema kabisa. Asante za dhati zifike kwako cameraman wangu wa nguvu Sili mwenyewe na Joe Max, japokuwa umechelewa chelewa, lakini mashavu kwako kwa upande wa sauti na vitu vikubwa vya namna hiyo. Mimi sina la ziada, karibu sana, tukutane tena baadaye kwenye kitu kingine. Hii ndo entertainment mwanzo mwisho, uruhusi kukopi wewe.